Wakati ni huu wa kubarikiwa.
Mama.
O zamuni yangu sasa kupokea.
Mama. Mam.
Eh?
Umenioneako? Umenioneako kitabu yangu Ya homework, mama.
Kitabu gani? Kitabu ya homework.
Eh, mam.
Kwani ulikuwa umeweka wapi ama mimi ndio nakuwekeanga vitabu zako? Si uangalie mahali unafaa kupata hiyo kitabu. Kwani hakuna ndani hapa?
Hakuna mama. Nimeangalia hapo ndani hakuna.
Sasa umechikunja kama kakuku kamenyeshewa saindi unajua kutafutana na vitabu za homework. Eh? Hizo masiku zote umekuanga tu hapa ni michezo. Unakuja kuniuliza kitabu. Mimi ndo nakuwekeanga. Enda tafuta hiyo kitabu mali umepotezea.
Mama, nakuuliza kwa sababu ulichukua ukiandika namba ile siku mtu alikupigia simu, alafu ukachukua kitabu na kalamu ukaanza kuandika namba.
Kuandika namba gani? Eh? Sasa umeona shule siko karibu kufunguka ndio umeanza kwa baba hapa. Wakati ule ulikuwanga unacheza nikikuuliza umefanya homework, si ulikuwa unadanganya umefanya. Enda tafuta hiyo kitabu huko juu ya kale kameza unakali yangu ukifanya studies.
Na hapo si natoka tu kuangalia tu saa hii. Hebu acha tena niangalie.
Turufosa.
Yes, mama.
Ama ni hiyo kitabu niliona kala yake larua larua hapo. Mimi nikadhani ni useless. Nikawashia jiko.
Ya cover ya green, mama.
Mimi sijui. Sijui kama silikuwa colour blue ama colour black ama colour yellow. Mimi nilipata tu matata ati papers down there. Nikachukua nikaenda kuwasha jiko.
Gai mama kweli.
Gai mama nini? Unataka kusema ni mimi nilirarua hiyo kitabu? Wewe unapenda kukuwako careless sana. Badala ufanye vitu zako mapema na uweke kitabu. Unakuja unatupa tupa hapo chini, mtoto anararua. Wacha shule zifunguke uende ukutane na mwalimu wa hiyo subject ndo utajua hujui.
Mama, mimi nitaambia tu teacher ukweli. Nitaambia tu teacher ukweli, ni wewe na Kalayo. Ni wewe na Kalayo mulirarua kitabu yangu na mkawashia jiko.
Eh, na sowende. Sowende umwambie. Kwanza mimi ndio nitakuwa wa kwanza kumupigia yako simu. Onako huyu mtoto.